Shughuli za kupata wagombea wa kiti cha urais zilianza rasmi hapo jana kwa vyama vitatu vya upinzani kuchukua fomu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wagombea hao ni Fahmi Dovutwa wa UDPD, Macmillan Lyimo na Christopher Mtikila wa DP. Mwanahabari wetu Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Utolewaji wa fomu hizo umefanyika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC jijini Dar es Salaam, ikiongozwa na afisa mwandamizi wa uchaguzi George Kashura.
Hatakiwi kudhamini wagombea wawili na lazima awe amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la.
Wagombea nafasi hiyo nao wanaeleza kilichowasukuma kugombea nafasi hiyo ya juu kabisa ya uongozi nchini, yaani kiti cha urais.
Watanzania wasikilize sera. Matatizo makubwa ya nchi hii ni sera na utekelezaji wake. Watu wanaweza kuwa na sera nzuri, lakini baadaye mwisho wa siku wanakuambia ahadi hazitekelezeki. Sasa hili swala la kutokutekeleza ahadi ina maana watu wamesema uongo.
Amani ya taifa letu ina thamani kushinda kitu chochote, na uwepo wa taifa hili ndio uwepo wa Watanzania. Kwa hiyo tusikubali kwa namna yoyote, kwa chama chochote, kwa mtu yeyote akaiharibu amani ya taifa hili kwa sababu tu tunahitaji uongozi wa nchi.
Lakini kwa upande wake mgombea wa tiketi ya chama cha Democratic Party DP Mchungaji Christopher Mtikila alianza na ombi la kutaka kuruhusiwa mgombea binafsi.
Mkurugenzi wa uchaguzi amekuwa mwaminifu na amesema, mimi mwenyewe ningelipenda ile amri ya mahakama ya bara la Afrika ingeliingizwa katika katiba na sheria kama walivyoamuru. Najua mianya ya kupita ili ile haki ile irudi kwa raia wa nchi, na tutafanya na watapata haki yao.
Taharuki ikatokea baada ya umeme kukatika wakati mgombea wa UPDP Fahmi Dovutwa akiwa ndani ya lifti akishuka mara baada ya kuchukua fomu na kuwafanya wagombea wawili kutumia ngazi za kawaida kuenda kuchukua fomu ghorofa ya 6 zilipo ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Marhaba bwana.
Kwa sababu haiwezekani mimi nakuja napanda umeme upo, waandishi wa habari wanashuka umeme upo, nashuka mimi umeme unakatika. Kama itakameni fio kwa ndani sasa sifi. Umeme tulikuwa zamani na generator tu Ubungo, haukuwa unakatika. Sasa kuna petroli, kuna gesi, kuna maji, lakini umeme haupatikani.
Fomu hizo zilianza kutolewa leo majira ya saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Hii ni moja ya safari ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambapo fumbo lake litafumbuliwa Oktoba 25. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.